Tafiti zote za awali kufanywa na JST. Hii ni mojawapo ya fursa za kufanya watu waje nchini kwetu na kueneza. Nchi yetu ina bahati sana ya kuwa na madini ya aina karibu zote, na kuna baadhi ya madini yanapatikana Tanzania tu, ikiwa madini ya Tanzanite. Kwa kawaida sisi kama taasisi tuna mikakati yetu, watu tunaenda kufanya tafiti za jiolojia, na katika tafiti hizo tunazifanya ili kuainisha uwepo wa madini kwa ajili ya uwekezaji. Hadi sasa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini imeweza kufanya utafiti kwa asilimia 96 ya nchi. Kwa hiyo tuna ufahamu mkubwa sana wa jiolojia ya nchi yetu. Kinachoendelea kwa hivi sasa, kwamba mara baada ya kufanya tafiti husika, huwa tunaweka kwenye database yetu taarifa zote za madini na kupeleka mrejesho. Hivi karibuni tulifanya tafiti za awali za uwepo madini katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale. Mara baada ya kupita taarifa hizo, tulifika kwa viongozi wa mkoa wa Liwale, especially mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, tukatoa taarifa kuhusu uwepo madini mbalimbali katika wilaya hiyo. Taarifa nyingine zilikuwa kabisa ni mpya. Kwa hiyo sasa hivi tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba kila tunapofanya kazi, na kama mlivyosikia leo, kuna baadhi ya wadau wanapenda sana tukifanya tafiti hizi tutoe mrejesho, na tumeyapokea hayo maoni na tunayafanyia kazi. Na mojawapo ya mikakati tunayofanya kwa hivi sasa tunahakikisha kwamba tunaanzisha, huo ni mkakati wetu, tunaanzisha maeneo ambayo tutafika moja kwa moja kama taasisi na kuhakikisha kwamba taarifa zote za madini tunazo, tunazitawanya kwa wananchi. Hiyo ni mojawapo ya njia nzuri sana, kwa sababu sisi kama taasisi tunaona si vema kufanya utafiti na kukaa nao, na lazima tufahamu kwamba tafiti za jiolojia haziishii kwenye madini pia tu, pia zinaendelea katika sekta nyingine za uchumi. Kwa mfano, tafiti za jiolojia zina mchango mkubwa sana katika tafiti za kilimo, kwa sababu kilimo kinatumia ardhi. Kilimo kinahakikisha kwamba kuna madini ambayo yanatakiwa kwa ajili ya mazao mbalimbali. Kwa hiyo mojawapo ya taarifa zetu tutazifikisha Wizara ya Kilimo na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhakikisha kwamba tafiti za jiolojia zinawafikia wadau wahusika, kuhakikisha kwamba rasilimali madini zinawezesha Wizara ya Madini na wizara nyingine katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.